Endelea kushirikiana na waandishi wa habari, lakini waombe waandishi wa habari, nikilisema hili msichukie, tunanunua sana habari. Yaani ili niandikwe lazima nikukatie. Hii sasa inanipa tabu kidogo. Msipoibadilisha hiyo kidogo, habari kweli inaendelea kufa. Kwamba ili jamhuri mpaka atangazwe lazima awe na laki laki ya kuwagawia waandishi. Ili Asia lazima atangazwe lazima awe na 50,000 50,000 ya kugawia waandishi. Ili Kasesela atangazwe lazima awe na fedha. Nimefanya research, nimetest. Kuna siku nimeita waandishi wa habari nikawaaga kwamba sina kitu. Haikutoka habari hata moja. It's sad. Na tukuswiga huko. Wewe ni kiongozi wa chama cha waandishi wa habari. It's very sad. Na nilitest, na sio muda mrefu, ni last week. Niliita waandishi wote nikatoa habari fulani. Haikutoka completely. Aliyetoa tu mmoja akaniambia, mzee basi nipe 50 mwenyewe nimetoa. Tuache kukibadilisha chombo cha uandishi wa habari kuwa ni chombo cha biashara. Tuache. Aja nyie mnajitoa. Mnachowasifu, mnaandikaga, mnatembea, mnatumia hela zenu na kupromote. Hebu hiyo spirit i pass on kwa wengine. Ili iwe hizi news ni zetu sisi wote. Watalii wakija wote tunafanikiwa, lakini unakuta unfortunately inabidi nikitaka kuitisha press siku hizi lazima nijiandae mfukoni nayo au sina. Mwisho wa siku siiti, naenda tu kwenye WhatsApp. Kwa sababu na uchumi nao kidogo mfukoni hauko vile vile ilivyokuwa zamani.
TAJAT tulishakuwa proactive. Sasa kuna mwaka wa 4 ukisoma hili bango ambalo tayari ni majibu. Sisi tuko tayari kufuatana na wewe popote utakapokuwa. Waandishi wa habari, ziko press clubs zitumike kikamilifu. Wadau msiwaogope waandishi wa habari, they are friends. Haya mambo mengine mnakutana huko kwenye mapumziko ni ziada, lakini through press clubs mtapata dozi ya kutosha. Waandishi wa habari, msiogope.
Vyombo vya habari vina nguvu kubwa ya kuhakikisha inafikisha ujumbe, na sio tu ujumbe, ujumbe ulio sahihi. Tutakumbuka 2015 TANAPA mlichukua waandishi wa habari wa nyanda za juu kusini kwenda kujifunza utalii ulivyo kule kaskazini, na mliona kazi iliyofanyika ilivyokuwa kubwa. Kwa hiyo niwaombe tena Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, sio tu kwamba waandishi wawe waandishi wa habari kwenye mambo ya utalii, lakini wawe washiriki wa kutangaza utalii, kwa maana ya kwamba waelewe kwa ufasaha vivutio vile vilivyopo, lakini pia wajue ni sehemu gani ambayo wakiiandikia vizuri inaweza kuvuta watalii kwa kiasi kikubwa. Hii itatusaidia sio tu kwa watalii walioko nje, lakini pia walioko ndani.
Na mtazamaji wa MbeyaYetuOnlineTV, tulikuwa katika kikao hiki na wadau wa sekta ya utalii. Hapa ninaye mwenyekiti wa chama cha utalii na uwekezaji Tanzania TAJAT Ulimboka Benjamin Mwakilili. Unadhani kikao hiki kinaweza kuwa ya chachu ya kutangaza utalii katika mikoa ya nyanda za juu kusini?
Ndio, ndugu mtangazaji wa MbeyaYetuOnlineTV, nashukuru kupata fursa hii. Kikao kilikuwa kikubwa na cha kikazi zaidi, na nafikiri kumekuwa na changamoto nyingi sana kuhusu utalii kanda ya kusini. Watu wamezungumzia miundo mbinu kwamba ni tatizo kama sehemu za Kitulo, Ruaha, Katavi na sehemu zingine. Lakini la pili wamezungumzia pia jinsi ya kukaribisha wageni, watu wasome, vyuo vifunguliwe kwenye mikoa hii vya kitaaluma ili wapate kujifunza jinsi ya kukarimu wageni. Lakini la tatu pia imezungumzwa kuhusu kutangaza utalii kusini, bado uko nyuma sana ukilinganisha na kanda ya kaskazini au kaskazini magharibi kwa wenzetu ambao walianza siku nyingi, lakini naamini ukishaanza hujachelewa tena. Kwa hiyo kwa fursa hii tuliipata kukutanisha wadau mbalimbali wa mahoteli, waandishi wa habari, wasafirishaji na wengine wote, na maafisa wa serikali na vyombo vya usalama pia. Tumekuwa na mchango mkubwa sana wa kuchangia mawazo ni namna gani tunaweza tukaboresha, tukaongeza juhudi za kutangaza utalii kanda ya kusini.
Nyinyi kama waandishi wa habari, labda kuna fursa gani ambayo mmeitumia sasa kuhakikisha kwamba uwekezaji na utalii uliopo katika mikoa ya nyanda za juu kusini unafahamika ndani ya nchi na nje ya nchi?
Kanda Kama waandishi wa habari, nafikiri leo ilikuwa siku nzuri sana na tulipata jukwaa la kutosha kuzungumzia namna gani waandishi wa habari tushiriki, na mkuu wa mkoa wa Iringa Mheshimiwa Ally Hapi ambaye ndo alikuwa mwenyekiti wa kikao hiki amesisitiza kutumia vyombo vya habari kwa kadri inavyowezekana ili kutangaza utalii kwa maana ya ndani, utalii wa ndani na utalii wa nje. Na kwa maana hiyo na sisi tunachukua nafasi kusema tutashiriki kamilifu na tutaunga mkono sana katika hii sekta ya utalii kikamilifu. Lakini pia tumemtaarifu kwamba tayari waandishi wa habari baadhi walianzisha chama cha waandishi wa habari za utalii na uwekezaji ambayo inaitwa TAJAT, ambao bahati nzuri mwandishi au mtangazaji mimi ndio mwenyekiti kitaifa, na tumefanya kazi ya ziada kama vile tumetangaza sana Kitulo, tumetangaza sana Ruaha, na bado tunaamini kwa nguvu hii ambayo amesema mkuu wa mkoa wa Iringa ndugu Ally Hapi kwamba watatuunga mkono na watahakikisha vyombo vya habari vinatumika. Basi nitoe wito kwamba wawekezaji mbalimbali wa mambo ya utalii na wengine wote wanaotangaza utalii basi waitumie hiki chama cha waandishi wa habari za utalii na uwekezaji TAJAT, kwa sababu tuko tayari na tuna uzoefu tayari wa miaka 4 toka tusajiliwe. Kwa hiyo naamini kabisa ndio fursa pekee ya vivutio vya utalii kanda ya kusini kutangazwa.